Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya hii leo klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Geita Gold. Kwa upande wa kocha Pablo Franco anaamini kwamba upande wa ubingwa bado, kwani bado Yanga wanahitaji michezo miwili. Hivyo kwa upande wake anaamini kwamba lolote linawezekana. Yanga wakasare michezo yote au Yanga ikafungwa baadhi ya michezo na Simba ikaweza kushinda michezo yote na kuweza kunyakua ubingwa. Kwa upande wa kocha Pablo Franco anaendelea kupanga full mkoko kwenye kikosi chake. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Geita Gold. Fahamu kwamba mchezo unachezwa huko mkoani Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Kwenye kikosi hiki upande wa golini anaendelea kuaminiwa Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo, ni golikipa bora mara 4 mfululizo ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu huu ndio amepata changamoto kutoka kwa Djigui Diarra ambaye mpaka sasa ametengeneza clean sheet 15, wakati kwa upande wa Aishi Manula ni 11 pekee. Beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Moja ya mabeki wa kulia bora kuwahi kutokea ndani ya ligi kuu ndani ya misimu 10 iliyopita, na mpaka sasa bado anaendelea kuonyesha kile alichonacho. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein tunafahamu pia ubora wake, siku zote anaendelea kubadilika, anaendelea kuonyesha ubora wake, anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni beki hatari zaidi ndani ya Tanzania. Ukitazama mabeki ambao wanacheza kushoto, basi Mohamed Hussein ndiye nambari 1 ndani ya ligi ya Tanzania. Wakati huo mabeki wa katikati Pascal Wawa anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Beki Pascal Wawa mchezo uliopita kuweza kupata nafasi, lakini baadhi ya michezo amekuwa akipata nafasi. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona isiwe vyema kuendelea kumweka nje ya kikosi, hivyo amempanga kwenye eneo hilo la ulinzi. Wakati huo pia kwenye eneo hilo akisaidiana na Henock Inonga. Henock Inonga, moja ya beki bora ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo yote, namna ambavyo anakaba, namna ambavyo anapandisha mashambulizi, hivyo ana vitu vingi tofauti tofauti ambavyo mabeki wengine hawana. Hivyo kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa Simba kikosi kitakuwa namna hiyo. Lakini pia upande wa viungo wa katikati Sadio Kanouté anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Mchezo uliopita aliweza kuanza baada ya kutoka na majeraha, lakini bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande wa kocha Pablo Franco hana chaguo lingine zaidi ya Sadio Kanouté, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo Mzamiru Yasin naye pia ataendelea kuwepo kwenye eneo hilo la katikati. Mzamiru Yasin kwenye michezo iliyopita ameweza kuonyesha kiwango chenye ubora wa hali ya juu, namna ambavyo anakaba kwa nguvu, namna ambavyo anawapora wapinzani mpira, hivyo ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu kutokana na eneo ambalo analicheza. Rally Bwalya Maestro anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, yuko kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Rally Bwalya tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna alivyo, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Kibu Dennis atakuwa akitokea winga ya kulia. Kibu Dennis tunafahamu kwenye michezo iliyopita namna ambavyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu. Kwa upande wa kocha Pablo Franco limekuwa ni chaguo lake la kwanza kwa upande wa winga wa kulia, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akionyesha kiwango bora. Wakati huo kushoto, bwana mdogo Peter Banda amepewa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza baada ya takriban michezo kadhaa kutokuonekana kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona sasa ni vyema kwa bwana mdogo huyo naye apewe nafasi aonyeshe kile alichonacho. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji kama kawaida John Raphael Bocco anaendelea kuaminiwa, ni kama tayari makali yake yamerejeshwa hivi baada ya kufunga michezo miwili iliyopita, na hivyo mchezo huu wa Geita Gold atakuwa anahitaji kuweza kufunga ili aendelee kujiweka kwenye mahali pazuri zaidi kwenye eneo la ufungaji. Tunafahamu Kwamba ni muda mrefu alikuwa hajaweza kufunga, lakini baada ya kurejea kufunga kwenye mchezo wa Ruvu Shooting akaweza pia kufunga pia kwenye mchezo dhidi ya Azam. Hivyo ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa kikosi cha Simba dhidi ya Geita Gold, kikosi kitakuwa namna hiyo. Kwa upande wako unadhani kwa kosi hilo, je, kwa upande wa Simba wanaweza wasitoboe mbele ya Geita Gold au watashinda kiurahisi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.